الحمد لله، الحمد لله الذي جعلنا من الناصحين وفهمنا من علوم العلماء الراسخين، وفهمنا من علوم العلماء الراسخين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wa umma huu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa leo ni kikao cha sita tukiendelea na silsila ya vikao vyetu kila baada ya salatu al-fajr, tukiwa tunazungumzia mambo ambayo yamefungamana na funga. Na jana tuligusia amubtilati saum, kuhusiana na vichenguzi vya funga, vitu ambavyo vinaharibu funga. Jana tukaona kwamba katika mambo yanayoharibu funga ni al-aklu amda washurbu amda waljimaa, kwamba katika vitenguzi tukawa tumegusia vitatu, ambacho ni kula makusudi au mtu akanywa makusudi au akafanya jimaa. Hivi ni vitenguzi vitatu, na tukakubaliana kwamba inshallah kikao cha leo tutamalizia vitenguzi saba ambavyo Shekhe ameviandaa kwamba vitenguzi vya funga ni 10. Na leo inshallah tunaanza kitenguzi cha 4 ambacho ni taamudul qaidi. Taamudu alqaid ni mtu kukusudia kutapika, yani akajitapisha mtu makusudi ndo. Na hiki pia ni kitenguzi katika vitenguzi vya funga. Taamudul qaid, mtu kukusudia kujitapisha. Na tunapozungumzia mtu kutapika, maana yake wa huwa ikhraju ma fil ma'adda min ta'amin au sharab an tariqi fami amda, ni mtu kutoa kitu kilichomo katika tumbo lake, katika utumbo, akatoa kitu hicho, ima kiwe ni chakula au kinywaji, kupitia njia ya mdomo makusudi, akakusudia. Kuna watu ambao labda anaweza kuweka mkono mdomoni mpaka akatapika, au kwa namna yoyote ile, almuhimu amekusudia fanyaje kutapika. Amma idha ghalabahu alqai, ama yale matapishi yakimshinda yeye mwenyewe, hakujikhiarisha kutapika, labda ameshindwa na ile hali, wa kharaja minhu bighairi ikhtiyari, matapishi yakamtoka bila ya utashi wake, na maana hakutaka, lakini ile hali ikamjia kwa bahati mbaya akatapika kwa namna moja ama nyingine, huyu fala yu'thiru fi siyamihi, funga yake haiathiriki. Anayeathirikiwa funga ni yule anayetapika makusudi. Tunaelewana? Yule anayetapika makusudi ndio funga yake hubatilika, lakini yule ambaye ametapika kwa bahati mbaya au kuna hali fulani imemjia akatapika kibahati mbaya bila makusudio, huyu funga yake haibatiliki. Huyu ataikamilisha funga yake na itakuwa ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Dawud na Tirmidhi na Ibn Majah, wa sahahahu al-Albani, al-Imam al-Albani akaisahihisha hadithi hiyo. Mtume asema man dhara'ahu al-qai, ay man dhara'ahu ay sabaqahu wa ghalabahu fil khuruj, yule ambaye atashindwa na matapishi, na maana matapishi yakamshinda yakamtangulia akatapika, mtu huyu falaisa alayhi qada, hana kulipa, na maana hatakuwa na deni la kulipa kwa sababu ameshindwa na akawa ametapika. Yule ambaye atashindwa akatapika, huyu hana qada, hana kulipa, hana deni. Na maana kinyume chake atimize funga, faliyutimma saumahu, funga yake aitimize.
Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kujizuilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman istaqaa amda, na yule ambaye atajitapisha makusudi, akaazimia hilo, akalipitisha na akafanya hivyo, falyuqdhi, mtu huyo afanyeje? Alipe funga. Na maana yule ambaye atajitapisha, basi huyu ni jukumu lake ailipe ile funga ambayo ametapika au amejitapisha akiwa mfanyaje, amefunga, ikiwa ni katika zile funga za wajibu. Hiki ni kitenguzi cha tatu. Ama kitenguzi cha nne, al-inzalu an mubasharatin au istimna. Al-inzalu an mubashara ni mtu kutokwa manii moja kwa moja, au alistimna, au akatoka manii kwa njia ya kujistarehesha. Na hili jana tuliligusia, tukawa tumegusia kitenguzi hiki. Kwa kukumbushia, labda tulisema hivi katika hali hii al-inzal, wanasema ile inzalul manii, kilichokusudiwa ni kutokwa na manii ikhtiyara, mtu akiwa na nini, akiwa na utashi, yani akataka, mtu akatokwa na manii, akatokwa mtu na manii. Fa idha anzala saimu mukhtaran, ama yule ambaye mfungaji akitokwa na manii kwa utashi wake, bitakbir, ima kwa kumgusa mwanamke, yani kwa kumchumu mwanamke, kwa kumbusu mwanamke, hilo likampelekea atokwe na manii, au lams, au akagusana na mwanamke, hilo likawa fikra zake zimempeleka mbali mpaka akatokwa na manii, au istimna, au kwa kujistarehesha, ima kwa kuangalia, akamwangalia mwanamke mpaka hali hiyo ikamtokea, au kwa namna yoyote ile, huyu faqad fasada saumuhu, funga yake itakuwa imebatilika kwa kitendo hicho, kwa sababu imekuwa ni kwa utashi wake. Kwa sababu hiyo ni katika shawa ambayo inaharibu nini? Funga. Wa alayhi alqada duna alkafara, kwamba huyu atailipa ile funga lakini hatatoa nini? Kafara. Lianna alkafara la tulzam illa biljima'i faqat, kwa sababu kafara haimlazimu mtu isipokuwa inamlazimu yule aliyefanya jimaa. Na hii ni kutokana na dalili zilizokuja zikielezea hilo. Tukagusia kwamba ama idha nama saim fahtala, ama mfungaji akilala akajiotea, au anzala min ghairi shahwa, au akatokwa na manii bila ya shahawa, bila ya matamanio, huyu kama mtu mwenye maradhi mfano, fala yubtilu siyamu, funga yake haibatiliki. Maana huyu atakuwa mfano wa yule aliyetapika bila makusudio, funga yake haibatiliki wala haiathiriki. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ametokwa na hali hiyo si kwa utashi wake, kwa hiyo hilo haliathiri chochote katika funga yake. Huyu ni mtu wa tano. Na mtu wa sita, alhaidhu ni mwanamke kutokwa na hedhi. Na mtu wa saba annifasu ni nifasi. Nifasi tulisema ni kile kitendo cha mwanamke kujifungua, ile damu inayomtoka baada ya kujifungua, ile inaitwa annifasi. Kwa hiyo hapa kuna hali mbili ambazo Sheikh ameziunganisha kwa wakati mmoja. Ya kwanza alhaidhu ambayo ni namba 7 kitenguzi cha 6, na kitenguzi cha 7 annifasu ni hedhi na nifasi. Ndio maana ni mtu kutokwa damu ya hedhi au damu ya nifasi. Famata ra'atil mar'a, mwanamke muda wote atakapoiona hali hiyo, atakapoona damu ya hedhi au nifasi, aftarat, kwa wakati huo atakuwa mfanyeje? Amefungua. Yani kile kitendo cha kuiona ile damu, basi huyu atakuwa amefungua, funga yake imebatilika. Wajaba alaiha alqadaa, na huyu ni wajibu kwake kulipa ile siku ambayo hali hii ilimtokea. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fil mar'ati, wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumzungumzia mwanamke katika hadithi ambayo tayari tulitanguliza, hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari. Mtume anasema alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum, hivi mwanamke Anapokuwa na hedhi, anapoingia katika ile mzunguko wake, lam tusalli, hasali, wala tasum, wala hafungi. Maana hadithi hii inaonyesha mwanamke atakapokuwa na hali hiyo hatoswali, haruhusiwi na haruhusiwi vile kufanyaje, kufunga. Na wanachuoni wakawa wametaja kwa nini huyu mwanamke labda haruhusiwi kufunga anapokuwa katika hali hii. Wakataja akwali nyingi, lakini wakasema kwa sababu dini ya Uislamu ni dini nyepesi. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anatokwa na damu alafu akafunga, basi atakuwa amejipa mtihani mgumu zaidi, yani atakuwa ameikaraisha nafsi, kwa sababu kwanza mwili wake utanyong'onyea, kwa sababu kuna hali fulani ya kutokwa na damu alafu kuingia na nini na funga. Ndio maana Uislamu ukampa fursa ya kula wakati hali hii ikiwa inamtokea. Na kibatilisho cha nane afwan, alichokitaja Shekhe, aljununu ni uenda wazimu. Aljununu ni uenda wazimu, yani mtu kile kitendo cha kuondokewa na nini na akili, na hiki kinamfanya yule aliyeondokewa na akili kufanyaje? Kufungua. Na maana mtu anapoondokewa na akili, basi bila shaka huyu funga yake itakuwa imefanyaje? Imebatilika. Anasema fa idha junna fi nahari Ramadhan, ama mtu atakapokuwa majnun akaondokewa na akili mchana wa Ramadhani, wa huwa saim, hali ya kuwa amefunga. Yani mfano mtu alitoka huku ana akili timamu, akawa yumo ndani ya funga, lakini alipofikia muda fulani wa mchana wa Ramadhani ama jioni, basi huyu akili zake zikaruka zikamuondokea. Mtu huyu yabtulu saumuhu, funga yake kwa kitendo hicho cha kuwa majnun, cha kuwa mwendawazimu, basi tayari funga yake itakuwa imebatilika, hana funga tena. Na jambo la tisa, arridda ni mtu kutoka katika Uislamu, yani mtu akartadi. Arridda ni mtu kurtadi, akatoka katika Uislamu. Vile vile hili linamtoa mtu, linaharibu funga. Aadhana Allahu minha, Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hilo la kurtadi. Faman irtadda anil islami, yule atakayertadi kutoka katika Uislamu, faqad aftara, mtu huyo funga yake imebatilika. Wala khilafa fi dhalika, na hili halina khilafu kwa wanachuoni kwamba mtu atakayertadi basi hana funga, sababu funga ni ibada na ibada haikubaliki kwa kafiri. Waliqaulihi ta'ala, na kwa kauli yake Allah aliposema, la in ashrakta la yahbatanna amalak, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na iwapo utanishirikisha kwa namna yoyote ile, basi nitayabatilisha matendo yako. Haya maneno akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo onesha kwamba mtu atakayertadi moja kwa moja huyu atakuwa matendo yake yatakuwa yamebatilika, lakini zaidi ile funga ambayo yumo ameifunga itakuwa haina maana tena. Na jambo la 10 alilolitaja Shekhe, al-huqanul ghidhaiyya, ile sindano ya kulisha. Yani huwa kuna zile sindano ambazo zina kama ya chakula hivi, yani ukidungwa ile sindano mtu labda anaongezewa nguvu, au ni ya kumlisha, anadungwa sindano lakini tayari anashiba kupitia ile sindano. Sasa na hii pia ni katika vitenguzi vya nini, vya funga. Al-huqanul ghidhaiyya, ile sindano ya chakula. Alhuqanu idha lam takun tughni anil akli washurbi fala tuftir. Sheikh anasema ama sindano ya kawaida hii ya kuchoma kawaida, kama itakuwa haisimami sehemu ya chakula au kinywaji, basi hii mtu akidungwa sindano hii hatoharibikiwa funga. Ni mfano mtu labda akadungwa sindano ya malaria au ya ugonjwa wote, lakini ile sindano akidungwa haina chochote kinachomuongezea, si nguvu wala nini wala kumshibisha, hii haifunguzi.
Amma idha kanat bimathabati al-akli wash-shurbi, ama hii sindano itakapokuwa ni manzila, ni mfano sawa wa kumlisha au kumnywesha, au kana fiha tagthiyatu liljismi, au sindano hiyo ikawa inampa nguvu mwilini, yani inamjalia nguvu kwa namna moja ama nyingine, inamsaidia nguvu, fa innaha muftiratun, basi hilo litakuwa linamharibia funga. Kwa hiyo hapa shekhe anataka kutuambia au shekhe anatuambia kwamba si ili mtu aharibikiwe funga ni yule atakayejidunga sindano ambayo itamuongezea nguvu, au ikawa ni sababu ya kushiba, au ikawa ni sababu ya kumnywesha. Lakini kinyume cha hivyo, basi mtu huyu hatofungua kwa namna moja ama nyingine. Hapa naona shekhe ametaja vitenguzi hivi, lakini vipo vitenguzi ambavyo shekhe hapa hakuvitaja, mfano niyatul fitr, mtu kuwa na nia, mtu kunuia, na hivi vile vile ni katika kitenguzi cha funga. Anasema faman nawa alfitra qabla waqti al-iftar wa huwa saim yubtilu sawmuhu. Yani hapa kilichokusudiwa ni mtu kunuia kufuturu kabla ya muda wa kufuturu. Mfano jua limechomoza limeenda mpaka linakaribia kuzama, ile saa, kwa mfano sisi tunafuturu saa 12 kama dakika 50 na kuendelea mpaka saa 1 na sehemu. Hasa ndio imefika dakika 40, mtu akanuia kwamba mimi nimefanyaje, nafungua sasa hivi nakula. Mtu huyu funga yake nifanyaje, imebatilika. Kwa kile kitendo cha kunuia kula, basi huyu mtu huyu funga yake ifanyaje, imeharibika. Na hiki ni kitenguzi katika kitenguzi cha funga, hata kama hajala kitu, yani hata kama hajala kitu, kile kitendo cha kunuia, basi funga yake itakuwa imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu nia ni nguzo katika nguzo za nini? Za funga. Mtu akiharibu hii nia makusudi, yani hana nini? Hana funga. Akiharibu makusudi, huyu hana funga. Na hii ni kitenguzi katika kitenguzi cha funga, mtu kunuia kula makusudi kabla ya muda wa kula haujafika, au kunuia kufungua kabla ya muda wa kufungua haujafika. Na jambo lingine ambalo Sheikh hajalitaja ni al-hijab, kwa anasema kupiga chuku, sijui ndio hivyo Kiswahili, kupiga chuku, ile kutoa damu chafu mwilini. Na hili pia mtu akilifanya amefungua, funga yake inaharibika. Famata ihtajama saim faqad afsada sawmuhu, muda wowote yule mfungaji akipiga chuku funga yake imeharibika. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema aftara alhajib wal mahjub, amefungua yule mpiga chuku na yule mpigwa chuku na yule mpiga chuku. Aftara alhajib, amefungua yule mpiga chuku, mpigwa chuku, wal mahjub, mpiga chuku na mpigwa chuku, wote wamefanyaje? Wameharibikiwa funga zao. Maana hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutia nguvu kuonesha jambo hili linaharibu funga. Yule atakayefanya na atakayefanyiwa hukumu yao ni moja, hawana funga watu hawa. Nadhani haya ndio mambo ambayo mawili haya Sheikh alikuwa hajayataja katika yale yanayofunguza, ambayo tutakuwa tumeongezea na tayari tutakuwa tumemaliza mambo ambayo yanaharibu funga. Na kikao cha kesho inshallah tutakuja kuangalia wale watu ambao wamepewa ruhusa katika dini ya Uislamu kula mchana wa Ramadhani. Naktafi bihadha wa jazakumullahu khairan bihusni istima'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.